Semesha moyo wako kutoka ndani, uhalisi wako. Mwambie Mungu nakushukuru, Mungu nakushukuru, Mungu nakushukuru. Tetemeka mbele za Mungu aliye hai. Tetemeka ndani yako mbele za Bwana aliye hai. Mwonyeshe Mungu halisi wa moyo wako jinsi ulivyokuja nao. Yes. Sante Mungu, sante Mungu. Sante Mtakatifu. Sante mwenye enzi, wewe uliye mwenyewe. Wewe uliye mkuu mtakatifu. Wewe uliye mkuu mwenye nguvu. Yehova. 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 Yehova Rafa. Yehova. Yehova. Mungu uliye. Hallelujah. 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 Rabasheka. Rabashera Baba. Karababosha. Likamarabashandurus. Ramasekarayaba. Lekerebosakama. Rayabasikaratabo. Nakamasaikama. Lebosikirika. Namayakasayabo. Leyosi. Hallelujah. Sante Bwana, sante Bwana. Sante Mtakatifu. Sante Mungu uliye juu. Pokea utukufu wote na sifa. Yes. Yes. Yesu. Rabasheka. Rokobosalabasaka. Rekerebobosakababa. Narabashekarabo. Latekeratabasika. Leyamasini kanama. Arakotaba. Raboshekata. Nekanabosika. Nekabakasata. Lekanaboka. Seketobosa. Yekeraneka. Meriasaya bota. Nesakota. Yesu. Karibus. Pokea shukrani. Pokea shukrani. Pokea shukrani. Pokea shukrani mtakatifu. Takatifu. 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 Takatifu Yehova. Takatifu Yehova. Yehova. Mungu uliyepo. Haleluya. Uliyepo. Uliyepo, uliye juu, Jumapili ni sifa kuu nayo imetukuka mbele zako. Ni sifa ya Mungu aliyetupa uzima, sifa ya Mungu aliyetuongoza kuja ibadani. Ni sifa zako Mungu, umetuleta tena kusimama mbele zako. Asante umetulinda, asante ulivyotufanya leo tumekuja kuabudu. Hukutuwekea kizuizi wala ukingo. Ulifungua milango ya njia asubuhi, makope ya asubuhi hayakutuzuia, nayo yakafunguka ili nasi tuyaone. Naam, ndivyo ulivyofanya hata kwenye miili yetu. Makope ya macho yetu hayakufunga. Palipokuwako asubuhi yalipofunguka makope ya asubuhi, na macho ya sisi wanadamu watakatifu wako yakafunguka. Pokea sifa wewe uliyefanya macho yetu yakaiona leo, Mungu, Mungu wa mbinguni. Asante Yesu, asante, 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 asante Mtakatifu, asante Bwana, asante Yehova, asante uliye juu sana. Huruma zako zipo kila saa kwa ajili yetu. Tunaliinua jina lako na kukusifu. Tunakusifu Mungu, Mungu uliyetuumba na sisi tumekuwapo mbele zako, umetukusanya tuje tukuabudu. Pokea ibada, pe kila mtu nafasi mbele zako leo. Kile unataka kukifanya fanya Mungu, kwa sababu tuko tayari, tumekuja kukuabudu. Amen. Naomba tukae. Haleluya. Salimia jirani uliyekaa naye karibu, mwambie hujambo, umeamkaje? Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwambie najisikia furaha kukaa karibu na wewe. Mwambie usimwogope, mwambie najisikia furaha. Mwambie usiogope, mwambie najisikia furaha kukaa karibu na wewe. Amen. Ukihitaji kuyafikia malengo, muone uliokaa naye karibu. Ana sehemu kubwa ya Mungu kukufikisha kwenye hilo lengo unalitamani. Mungu hawezi kuonekana kwako usipomuona kwanza uliye karibu naye. Narudia tena, Mungu hawezi kuonekana kwako usipomuona kwanza aliye karibu na wewe. Ndio maana ikaandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Alafu ikasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote. Na usijisahau unapokuja mbele za Bwana, au kama sahihi ukawa na kitu tofauti, ukitazamia kwamba nitamwona Mungu katika mazingira unayotaka. Mazingira ya kumwona Mungu yanaanzia kwa huyo uliyekaa naye karibu.
Ukiweza kutambua, basi hata Mungu utamtambua vizuri. Maana alipo mtu na Mungu yuko hapo. Kila hatua unayotaka kuiendea itategemeana ufahamu kuhusu wewe kumjua kwako Mungu. Kumjua kwako Mungu kuko wazi katika mazingira yanaonekana kwanza kabla hujaenda rohoni. Wengine wanasema sisi tunayajua ya rohoni zaidi. Huwezi kuyajua ya rohoni kabla hujayajua haya ya mwili ya wazi. Ya roho yana nguvu sana ukiyajua ya wazi. Ya wazi kama hivi. Unajua wazi ikifika usiku utalala usingizi. Ni wazi, lazima ulale. Unajua wazi ukiamka utahitaji kula. Ni lazima, na liko wazi. Kwa hiyo mazingira yote unayajua, ili upate chakula unajua ufanye nini. Ni lazima uandae moto, sufuria, kuni na vitu vingine vinavyosababisha upate chakula. Na vitu hivyo vikiwa mbali nawe, hamna utakachopata, hata chakula huwezi kukipata. Ndivyo ilivyo. Huyo uliye karibu naye usipomtambua, kile unachokitaka kutoka kwa Mungu pia huwezi kukipata na huwezi kukitambua hata kikija. Imani yetu haipo katika imani tu, ipo katika mambo yote yanaonekana na yasiyoonekana. Ndipo tunapotaka kumwomba Mungu, Mungu atasababisha unachokitaka kisichoonekana kipate kuonekana kama unavyoviona vinavyoonekana. Na ushindi wa mtu katika lile analomwamini Mungu haliko mbali, lipo karibu naye masaa yote, lakini linahitaji kutambua. Utambuzi ni ushirika baina ya mawazo ya moyo na akili na muonekano unaonekana katika saa zile unapokuwa unahitaji. Ni muonekano gani? Ni vitu vilivyoumbwa na Mungu vina kielelezo gani mbele ya macho yako yanayotazama hivyo vitu? Mimi nikiwatazama ninyi sioni kupungukiwa Mungu kwenu, na mimi sioni kupungukiwa Mungu kwangu, kwa sababu katika nyinyi namuona Mungu, nanyi katika mimi mnamuona Mungu. Kwani hamnioni? Mimi siwaoni? Je, roho si ni zaidi kuliko vitu tunavyoona? Sasa tutawezaje kumfikia Roho Mtakatifu hali tunayoyaona hatuwezi kuyajua, alafu tunataka kuyajua ya roho? Sio rahisi. Lazima tuyajue haya tulionayo, alafu ya roho itakuwa vyepesi kuyajua. Roho anavyotenda kazi ndivyo vilivyo hata mambo yanayotendeka katika ulimwengu wa mwili. Mtu asikudanganye. Nguvu ya Mungu inapatikana kwa kutambua. Kama unavyovionea mashaka vitu vinavyoonekana, ndivyo hata vya roho ukivionea mashaka vinakuwa vivyo hivyo. Kwa maana vya mwili ukivionea mashaka haviwezi kutimilika. Kadhalika hata vya roho ukivionea mashaka vivyo hivyo haviwezi kutimilika. Kukoje? Ufahamu wa kile unachokitaka kukielewa ni jambo la muhimu kwa kila mtu. Na ndio maana tunapotaka kuomba lazima niandae mazingira ya mwili yanaonekana ili niweze kwenda katika roho. Sababu katika roho huwezi ukaenda kama ya mwili hajaandaliwa vizuri. Haya, unataka kuomba kwa chumba chako au mahali popote, mlango uko wazi, Una familia, una vitu hapa. Mara kabla hujaomba unakuta kuna kitu kinapita kwenye miguu yako kikakugusa. Sidhani kama yuko mtu hapa akaguswa na hicho akaendelea kuomba, akaacha kutazama kile kinachomgusa. Bila shaka utafungua macho utaangalia hicho kinachokugusa. Na hamna anaweza akiguswa na chochote wakati ule alikuwa kwenye ibada, anaacha ibada. Au mtu akafungua mlango tu mpo wakati anaomba, lazima aangalie ni nani anafungua mlango. Kwa nini? Kwa sababu kutambua ya mwili kabla hujaomba kutengeneza mazingira. Mungu amponye huyo anayesumbuka na tumbo masaa. Tumbo hilo likate uweze kukaa vizuri mbele za Bwana. Yes. Kwa sababu hatua tulio nayo katika imani inategemeana na mazingira tulio nayo, tumejiwekea. Na unajiaminishaje katika hayo mazingira uliyojiwekea? Mfano, wewe unataka kuomba Mungu na una mahitaji yale unataka Mungu ayatende. Sasa tunataka kuiangalia mazingira. Nyumba yako ina chumba kimoja na familia yako inakaa hapo kwenye chumba na unataka kuomba. Na familia yako hawezi kuwa na muda wa kufanya maombi kama unavyotaka kufanya maombi wewe. Alafu nawatisha kwamba Mungu wangu hataki kelele, na wenyewe wako sahihi, wanahitaji kufanya kelele. Na ni haki yao kufanya kelele kwa sababu ni muda wa kucheza. Utafanyaje? Najua bila shaka utaanza kuwatishia na kuwaadhibu au kuwafukuza. Sio haki yako kuwafukuza. Unahitaji wewe utafute mazingira ya peke yako. Na ndio maana maandiko yanasema Yesu alikuwa na kawaida na wacha wanafunzi kwa kujiepusha na bughudha, anaenda peke yake mlimani, katika mlima Mizeituni, kule ambako hakuna bughudha. Akaanza kuomba Mungu juu ya mahitaji alionayo. Ni maandalio ya mwili yanayopelekea sasa maandalio ya roho yakamilike. Chochote unachokitaka katika mazingira unayoyataka, labda uwe labda pengine sio mwanadamu unaishi katika ulimwengu. Ulimwengu kama unaishi, lazima vitengeneze vitu vitakavyokuepusha usiwe na maingiliano. So maingiliano katika mwanadamu ni lazima yatokee, kwa sababu yupo katika mwili, yupo katika roho. Na lolote linalokusumbua litambue katika mwili kwanza, ili utakapoenda katika roho itakuwa ni rahisi kulishinda. Hali kadhalika Roho akamchukua Yesu akampeleka jangwani ili aende kaombe, pia akajaribiwe peke yake. Na hapa lazima ujue kulikuwa na maana gani, kwa nini asiende kuombea kwenye nyumba ya mama yake na baba yake? Asingepata nafasi. Ndivyo ilivyo kwenye moyo wako. Kama hujaandaa katika hali ya kibinadamu ili uende katika roho, kama huwezi kwenda. Huku ndani umeweka mawazo ya ugali, huku ndani umeweka mawazo ya mtu umegombana naye, huku ndani umeweka mambo ya sijui wapi wanakudai, huku ndani umeweka mambo sijui nini kinatokea, huku ndani unaweka mambo sijui sikukuu ya wamama imekaribia semina. Na unaona kwa ibadani unawaza semina ya wamama, wakati hili itakupata tu. Na hali hii tunataka tukaombe, unafikiri kitatokea nini? Hamna kitu, kwa sababu mazingira ya kibinadamu hayaandaa. Ili unapotaka kumwomba Roho aje, anakosa kuja. Hebu mwambie jirani yako, ondoa vilivyoshika nguvu ya ndani yako. Mwambie nguvu ya ndani yako ikose maamuzi. Leo fanya maamuzi. Kilichoko ndani yako kiweke mpangilio, kwa sababu huwezi kukitoa hivi hivi pasipo kukihamisha na kuchukua hatua. Chochote unachotaka kipande kiwango, lazima yaweko maamuzi ya kuvitenganisha. Kuna vitu huwezi kuvikwepa hata iweje.
Lakini kuna namna ya kuvitenganisha, japo vitaishi na wewe. Amen. Ni sawa na muombaji na usingizi, hawezi kujitenga nao, ila anaweza kujitenganisha kati ya usingizi na maombi yake. Kwa kufanyaje? Kwa kudhamiria. Sio kwamba anaomba alale usingizi, analala. Lakini ukijikuta usingizi unakulevya muda wote, kuna vitu hujatenganisha na hujadhamiria. Na ndipo sasa, kwa sababu hujadhamiria, unataka kuombe maombi uonyeshe umedhamiria. Haiwezekani, kwa sababu kuna vitu vimekaa kwenye hiyo nafasi, unachokitaka kitokee hicho kitu hakitokei. Na ndio maana anayetaka kuomba lazima atenganishe vitu, avipange katika mpangilio wa kibinadamu kwa akili, alafu katika roho pia kwa maarifa. Naongea na mtu hapo anataka geuze leo maisha yake. Naongea na mtu anataka kukua viwango vya rohoni. Naongea na mtu anataka kiinue kipawa chake. Leo lazima kipawa kibadilike, kwa sababu kama utatoa nafasi. Unafikiri kwa nini imeandikwa usiufanye moyo wako kuwa mgumu utakapolisikia nini? Neno la Bwana. Maana neno la Bwana linatembea na sauti. Usifikiri moyo mgumu unakujaje, usifikiri pengine anakataa. Ni vile vitu viliko ndani vinasababisha moyo ukose kupokea, moyo ukose kupata anachokitaka. Alafu anaweza kutamani lakini kisiingie. Anaweza kuwa na muda wa kushindana ni nini pia asijue. Lazima uviondoe vitu ambavyo vimekaa kwenye nafasi ya kitu unachotaka kukifanya. Hata kwenye nyumba yako ukipanga vitu ovyo ovyo, huwezi kupata njia ya kupenya kule unataka kwenda kuingia. Mpaka uvitenganishe, viweke katika nafasi zake. Hata hapo ulipokaa, unaona vingewekwa tu usingepita hapo. Nafasi ingekuwa hamna. Ndivyo ilivyo katika maombi tunaomba, wengine anachelewa kujibiwa, wamepanga vitu ovyo ovyo, hamna mahali pa kupita hicho kitu anachokitaka. Naongea na mtu huu hapo. Naongea na mtu mmoja wapo hapa. Yes, leo lazima mabadiliko liingie kwenye moyo wako. Shuhuda za Mungu ni nyingi kwa kila mtu, ila vikiwako vitu vinasumbua zile shuhuda zisikae ndani yetu. Natamani leo liingie kitu ndani ya mtu. Mungu ampe mlango wa nafasi siku ya leo. Yes. Labda ni kwa nini hatupati uhusiano ulio kamili wa kitu ambacho mtu anatamani akione kutoka kwa Mungu wake? Ni mawazo magumu ambayo mtu anakuwa nayo mwenyewe. Ndio maana imeandikwa, mkimuinua yeye Yesu, naye atatuinua na sisi. Anasema ndipo atawaleta wote kwa Mungu. Sifa ya Mungu ni kutuona hatua zetu zinaongezeka, sio kushuka chini. Panga vitu vyako ndani yako vizuri. Najua hakuna kitu ambacho Mungu akikileta kwako pengine kwamba hakifai. Kuna vitu vinafaa, lakini kuna vitu vingine vimeexpire. Hujawahi kuona mtu amerundika makorokoro matakataka, kisa vilikuwa vyombo vyake vimeshafika muda kwamba havifai, toa vitupe nje. Masufuria yametoboka, yametoboka, mavyombo yamepasuka pasuka, umekusanya kwenye chumba, alafu hayana faida, Jaza nafasi, maana hayana matumizi. Kisicho na matumizi kwako hakifai, kiondoe. Bora uwe na vichache, lakini vikusaidie kukufikisha kwenye mahali unapotamani kuwa. Amen. Amen. Tunahitaji kuwa na sifa njema ndani ya mioyo yetu kwa kutoa nafasi kwa kila mmoja anayetambua umuhimu wa ibada yake na Mungu. Wewe huoni kuna saa nyingine mtu anakosa ibada mwenyewe kabisa na anaona tabu ndani ya moyo wake. Vitu vingine vinakupa kujihukumu hata kujihukumu kwa sababu ya vitu si umevipanga tofauti mwenyewe. Na ndio maana basi ikifika saa mtu akakunenea baya au gumu, unaanza kuhangaika, unaanza kumchukia. Ukishaanza kumchukia mtu umepoteza network. Ni mtu yeyote anaweza kunena baya juu yangu, halinihusu hilo baya, kwa sababu baya nitakiwa nilione mimi, sio yeye. Maana mimi si ndo naishi, ama yuko mtu anaishi juu ya mtu mwingine? Wewe uko peke yako na roho yako peke yako na siku zako za kuishi, hakuna mtu anayezijua, zimeandikwa na Mungu na wewe mwenyewe na ujui pia. Sasa sikusumbue mtu ambaye hajui hata siku yako utakaoondoka duniani. Na hajui alama zako mbele za Mungu ni alama ya max ngapi, alafu anakusumbua. Usisumbuliwe na mtu ambaye hajui alama alizowekewa na Mungu kule juu mbinguni. Alafu asikusumbue yeye kwa sababu hajui hata malaika anayekulinda wewe usiku na mchana. Kwa nini akusumbue mtu ambaye hajui hata malaika wako anasimamaje mbele yako? Toa nafasi ujitambue. Unayoyaona hapa katika ulimwengu wa mwili yasikusumbue. Kuna vitu vingine unajisumbua, unajichelewesha. Unasumbuka na mtu. Baada ya kusumbukia kutambua unayopaswa kuyafanya kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya maisha yako. Nguvu ya Mungu inakaa ndani ya wale watu wamchao. Kumcha Mungu ni uwanja mkubwa. Usifikiri ni kuja kanisani, ni kupangilia. Ukitaka kujua, soma habari za Ayubu. Mipango mizito alikuwa anaifanya na alikuwa akosei. Na Mungu akasema, nimemwona mtu duniani hana mfano, ni mtu wa ajabu sana, wa pekee, mwaminifu, mkamilifu, moyo wake ni mwelekevu, mwenye kumcha Mungu. Mungu ndo anatoa sifa hizo. Je, umemuona huyo mtu? Shetani anasema nimemuona, lakini nimemwekea wigo. Safisha moyo wako vizuri. Ondokana na mambo ya mawazo ya wanadamu. Japo nasema sasa nitaondokanaje? Kuto kufuatilia, kupuuzia vinavyoonekana,